Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital katika vipindi mbalimbali vya MCL Talk. Leo studioni tunaye mgeni ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola. Pia nitakuwa na mwenzangu Louis Kurumbia ambaye tutazungumza mambo mbalimbali kuhusu wizara hiyo. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nakushukuru sana Samson.
Ndio. Wapenzi wa MCL Digital wangependa kufahamu siku ya uteuzi ulikuwa wapi na uliupokeaje?
Siku ya uteuzi nilikuwa jimboni Mwibara kule Bunda mkoa wa Mara, na ndipo nikapata taarifa za uteuzi. Nilipopata taarifa za uteuzi nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu rais ambaye ni mkuu wa nchi anapoonyesha imani kwako kukutoa kwenye nafasi ndogo uliyokuwa nayo kwenye baraza lake na akakupeleka kwenye ngazi inayofuata juu, katika hali ya kawaida lazima unafurahi kwamba mkuu wa nchi ana imani na mimi, na imani hiyo inatokana na kwamba nafasi anayonipa na majukumu nitamsaidia. Kwa hiyo hiyo ndio furaha niliyokuwa nayo, lakini furaha inapokuja baadaye inakuwa na mipaka. Nasikia kitu fulani kinakuja tena kwamba nimefurahi ndio, lakini nimepewa wizara hii, mambo yake yakoje na unyeti wa wizara. Sasa ile furaha inarudi chini, unaanza kutafakari sasa namna ambavyo sasa utakwenda kuhakikisha kwamba yule aliyekuamini kukupa nafasi hiyo, lazima sasa uhakikishe kila alichokiamini kimekuwa cha kweli, kwa maana ya kutomwangusha. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonitokea.
Mheshimiwa, umezungumzia unyeti wa Wizara ya Mambo ya Ndani na bila shaka ni wizara ambayo inaonekana ni kaa la moto kwa viongozi ambao wamepita hapo. Labda unyeti wa wizara yenyewe unasababishwa na nini na umejipanga vipi kukabiliana na changamoto zilizomo kwenye wizara hiyo?
Unyeti wa wizara hii ambayo ni wizara ya mambo ya ndani, wizara yenyewe inavyo vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna jeshi la zimamoto na uokoaji, tuna uhamiaji, lakini pia tuna taasisi muhimu ya vitambulisho, wananchi tutambuane, lakini pia tuna idara ya wakimbizi. Sasa katika hali ya kawaida na majukumu ya wizara hii, jukumu ambalo ninalo la kwanza kabisa kama waziri mwenye dhamana kwa kupitia vyombo hivyo nilivyovisema ni kumlinda rais na taasisi yake. Ndio maana huwa mnatuona pale ambapo mahali pote rais yupo tunamlinda anapokuwa anatembea, anasafiri, mnatuona na misafara, mnatuona tunalinda crowd ya watu kuhakikisha rais na taasisi yake iko salama. Huo unyeti wa kwanza. Lakini unyeti wa pili ni kwamba wizara yangu hii ndio yenye dhamana ya kuhakikisha kwamba tunalinda na kudumisha amani katika nchi yetu, usalama katika nchi yetu, utulivu. Sasa amani, usalama na utulivu vikisha kuwepo kwenye nchi, ndipo uwezekano sasa wa shughuli za kiuchumi kufanyika unakuwepo. Uwezekano wa wananchi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine unakuwepo. Uwezekano wa wananchi kushiriki kwenye imani zao, kwenda makanisani, kwenda misikitini, wakiwa na usalama, wakiwa na utulivu na amani vinakuwepo. Watu kuhakikisha kwamba wanaenda mashuleni, vyuoni, wanasoma, vinafanyika. Kwa hiyo shughuli zote ambazo zinafanyika katika nchi, kwa maana ya maendeleo, masuala ya kijamii, masuala ya kiutamaduni, ili viweze kufanyika, lazima nchi iwe ina amani na usalama na iwe imetulia. Kwa hiyo utaona unyeti wa mambo haya, na ndio maana Mheshimiwa Rais anapoapa viapo vyake na nini kwamba sasa atalinda na kuhifadhi katiba, na yeye ndiye amiri jeshi mkuu, na hivi ndivyo vyombo vyake vya amiri jeshi mkuu, vyombo hivi ambavyo ndio sasa mimi amenikabidhi kama waziri ili nihakikishe mwenye vyombo, amiri jeshi mkuu, vyombo hivi vinafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo ndugu yangu Luis naweza nikalisema kwamba nimepewa kazi kubwa yenye unyeti. Na ukienda sasa, unapokuwa na muda wa kuchambua sasa kila mchango wa kila chombo kilichoko pale, ndio unaona sasa polisi wale washughulike na usalama wa raia na mali zao, kwamba kuhakikisha raia wa nchi wako salama na mali zao ziko salama. Tunakuwa na jeshi la magereza lihakikishe kwamba wale wahalifu wanaopatikana na makosa wanawatunza kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili waweze kujutia yale makosa walioyafanya, ili wakitoka wawe raia wema na wawe wamefundishika shughuli za kufanya za mikono. Siku hizi tuna viwanda, wawe wamejishughulisha ili wakirudi wanaingia sasa, badala ya kufanya uhalifu wafanye sasa shughuli za maendeleo. Lakini pia magereza hao hao ndio ambao pia wanawatunza wenzetu ambao hawajahukumiwa bado, hawajaonekana ama wana hatia ama hawana hatia, wale ambao hasa wana makosa yale ambayo wanakosa dhamana. Kwa hiyo wana mchango huo, na yote hayo yanalenga kwenye dhana ile kubwa ile niliyoisema ya amani, usalama pamoja na utulivu. Vivyo hivyo ukienda kwenye zimamoto na uokoaji, mchango wao ndio huo, kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na majanga, yanayohusiana na moto, kuhakikisha kwamba eneo hilo tuna vyombo vya anga, ndege kwenye viwanja, kuhakikisha kwamba kama kutatokea kiashiria chochote cha moto kwenye kiwanja, kiwe ni kwenye ndege au majengo, waweze kuhakikisha usalama wa hivyo vitu, majengo ya wananchi, moto, na kutoa elimu na kuhakikisha janga likitokea wanashughulika nalo kuokoa. Kwa hiyo na yenyewe ni mchango ule ule kwenye dhana nzima ile ya, kwa sababu visipofanyika hivyo hakutakuwa na amani, hakutakuwa na utulivu. Vivyo hivyo wenzetu wa uhamiaji, ndio mnaona tunavyopambana na wahamiaji haramu, kuhakikisha kwamba doria zinafanyika kwenye mipaka ndani ya nchi, kuhakikisha kwamba wanaoishi katika nchi hii ni wale ambao ni raia wa nchi hii, na wale ambao si raia wa nchi hii kuhakikisha wenzetu wa uhamiaji wanawapa vibali vya makazi, sio raia lakini wapate vibali vya makazi wanapokuwa hapa, ama wanafanya biashara au wamekuja kufanya shughuli zao za hapa ndani kwa muda mrefu. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunapotaka kusafiri kwenda nje watuwezeshe kupata zile hati za kusafiria kwenda nchi mbalimbali, kwenda na kurudi, kwa maana ndio wanaodhibiti uingiaji wa nchi na uondokaji wa nchi, kuhakikisha kwamba pia vyombo vyote vya ulinzi vya usalama hivi vinakuwa mipakani, ndio vinatusaidia kupambana na madawa ya kulevya kwa sababu ya kuvuka mpaka, ama madawa yanaingia ama yanatoka. Kwa hiyo wanatusaidia mipakani na kwenye viwanja vya ndege, kwenye vituo vya mabasi. Lakini pia tuna NIDA, taasisi hii muhimu ambayo inashughulika na vitambulisho vya taifa, kuhakikisha kwamba tunatambuana kwamba huyu kweli ni raia wa nchi hii, basi unapewa kitambulisho. Lakini kitambulisho kile pia kitasaidia katika shughuli za kiuchumi. Tunapotambuana kitasaidia katika masuala ya ufuatiliaji wa kodi, ufuatiliaji wa biashara. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho kitatusaidia katika eneo hilo. Lakini wakimbizi hawa, watu wanapokimbia nchi zao, wanakuja Wengine wanakimbia kisiasa, wengine wanakimbia tu machafuko yakitokea wanakimbia, wanakuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunayo idara hiyo ambayo iko mambo ya ndani, na tunajua unyeti wa kuhakikisha usalama unakuwepo, kwa sababu wale wanaokuja lazima tujue malengo yao, wamekimbia nini.
Mheshimiwa Waziri, katika hilo swala la watu kutekwa na kupotea, tuna Watanzania watatu ambao taarifa zao hazijulikani. Kuna mwenyekiti wa halmashauri ya Kakonko, kuna mwanachama wa Chadema Beni Sanane, lakini kuna mwandishi mwenzetu Azory Gwanda ambaye juzi ulilizungumzia na kauli yako imeibua sintofahamu na wadau mbalimbali wameonekana kuipinga, ukisema moja ya jukumu la jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia wake. Na jeshi la polisi kupitia GP aliwahi kusema kwamba swala la Azory Gwanda wanalifanyia kazi. Hili wizarani kwako limefika na ulivyolizungumzia juzi na hii sintofahamu iliyojirudia, una kipi cha kusema?
Labda niseme kwamba, na ndio maana narudi pale pale kwamba wako baadhi ya wananchi wanataka kupenyeza masuala ya kiupotoshaji kwenye jambo linalohusiana na muktadha wa watu kupotea, watu kutekwa, watu kutojulikana wako wapi. Wanataka kuwafanya Watanzania waamini kwamba kila mtu anayetoweka nyumbani kwake, akitoweka tu nyumbani kwake, wahusishe na swala la kutekwa na swala la amefanyiwa uhalifu. Hiyo dhana ndiyo ambayo nataka toka mapema kabisa mimi nimepewa dhamana hii kuhakikisha kwamba hiyo dhana ninaizuia. Chombo pekee ambacho mwisho wake kitatoa taarifa kwamba huyu anayedaiwa ama kutoweka ni kutoweka kwa kufanyiwa uhalifu ni Wizara ya Mambo ya Ndani na sio chombo kingine. Kwa hiyo si kila ambaye haonekani nyumbani kwake basi moja kwa moja watu waaminishwe kwamba huyo katekwa, polisi wako wapi, huyo haonekani katekwa. Hapana, hiyo ndio dhana ninaipinga. Lazima tuwe na nafasi ya sisi kuchunguza, kupeleleza, ndipo baadaye tujiridhishe kwamba sasa hapa tulipofika tumebaini kwamba fulani katekwa, fulani kauawa, ama fulani aliyedaiwa kidhani ni amefanyiwa uhalifu tumempata, yuko mahala fulani. Na tunapompata, kwa sababu sisi ni wizara na tuna chombo, tunampata kwa kuwa naye physically, na sasa Watanzania wanamuona ni huyu hapa. Kumbe kutoweka kwake au kutoonekana hakukuwa kwa uhalifu. Na ndio maana nilitoa na mfano kulingana na namna ambavyo swali liliulizwa na mwandishi, lililenga kuaminisha kwamba kila raia ambaye haonekani nyumbani kwake basi moja kwa moja sasa ni uhalifu umetokea. Nikatoa mfano kwamba mimi nikiwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, nimefanya ziara nyingi kwenye migodi. Nimefanikiwa kukutana na watu ambao nyumbani kwao wanaamini huyu alisha kufa, hayupo duniani, na walishafanya na matanga. Lakini huyo mtu mimi nimekuja kumuona yuko kwenye mgodi. Yuko kwenye mgodi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi sipendi kuwaacha Watanzania waendelee kuwaaminisha Watanzania wenzao kwamba kila raia ambaye haonekani nyumbani kwake basi huyo katekwa. Nikiliacha hilo likaendelea kama waziri mwenye dhamana, madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba katika nchi ya Tanzania utekaji wa watu umekithiri, watu kuuawa na miili yao kutoonekana kumekithiri.
Sasa tutakapofika hapo, tuna uhakika gani kwamba kweli huyu ambaye haonekani ni kweli alitekwa, ni kweli alishauawa, kama hatujafika mwisho na kujiridhisha na kutoa taarifa ya mwisho? Kwa hiyo ndio maana hawa ambao wameanza, wengine wanachambua, wengine ni maprofesa na waheshimu sana. Ukiona profesa anachambua anasema waziri anakwepa majukumu, wanataka, ndio hao hao wanaosema wanataka waendelee kulazimisha. Ni uchambuzi wa kulazimisha. Unajua kuna uchambuzi wa kulazimisha, utafiti wa kulazimisha. Kwa sababu unapokuwa unachambua jambo na kulazimisha kwamba huyu kwa sababu kwake haonekani basi lazima tu huyu hayupo. Ndio maana nikasema sisi hatuendi kuzunguka nyumba ya mtu tukaanza kuuliza mtu anapotaka kutoka kwake, tukamuuliza wewe unaenda wapi? Mtu akitoweka kwake, nikasema kuna sababu nyingi. Wako watu tunashuhudia kabisa kwenye vituo vya polisi tunapokea malalamiko kwamba mimi mume wangu amemtelekeza na familia, amemtelekeza, amenikimbia. Sasa hata katika masuala ambayo tunazo taarifa vituoni vya familia kutelekezwa, alafu tuendekeze mtu achambue kwamba ni profesa anasema huyu lazima kauawa, huyu katekwa, na sisi huku huwa tunapata taarifa za watu wanaotelekeza familia na anakuja mama kabisa analia anasema mume wangu amemtelekeza. Sasa tukitaka kulazimisha hata kutelekeza nako kuwe ni kuuawa au kutekwa, hii nchi tutaiweka mahali pagumu sana. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu tunakuwa na takwimu za watu wanaotelekeza familia, Wanatelekeza familia. Hata juzi juzi hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipoanzisha zoezi lile la njoni akina mama ambao umetelekezwa. Tulishuhudia kuona akina mama wanakwenda pale, anasema mimi nimetelekezwa. Sasa kwa idadi ambayo tulikuwa tunaona akina mama pale wametelekezwa, maana yake tuwaaminishe Watanzania kwamba hao waliotelekezwa hao, na kwa sababu wale wanasema hawaoni hao, maana yake wametekwa, maana yake wameuawa huko waliko. Kwa hiyo tutofautishe hizi lugha za kutelekeza, kutoweka, kutekwa, kupotea. Ni vitu ambavyo, lakini sisi hatukwepi majukumu. Pale ambapo inasemekana mtu haonekani nyumbani, tukiona muda umeenda na familia yake wanasema huyu hatumuoni tu na hakuwa na tatizo na familia, likiwemo na hilo la Gwanda, tunachunguza. Sio kwamba hatuchunguzi, lakini wako watu wanataka walazimishe tutoe taarifa ya jambo ambalo ama muda wake wa kutoa taarifa haujafika, sababu uchunguzi wa mambo kama haya nao unachukua muda. Kwa naomba Watanzania watupe muda pale linapotokea jambo, watupe muda tulichunguze, tulitizame na litafika mwisho, Watanzania watajua. Na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tuna uchungu pia na kuona familia fulani haina mwanafamilia wao, awe ni baba awe ni mtoto, na sisi tuna uchungu, na ndio maana wizara hii ipo kwa ajili ya hayo mambo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba msingi wa majibu haya unatokana na pale ambapo baadhi ya Watanzania wanataka walazimishe hata wale ambao wametoweka kwa kukimbia maisha na nini na sababu zingine, na wenyewe tuwarekodi kwamba wametekwa ama walishakufa na vitu vingine. Hilo ndilo jambo ambalo kama mimi bado ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi sitakubaliana nalo.
Mheshimiwa, labda kwa nyongeza tu na msingi wa majibu yako ambayo umeyatoa, ni dhahiri kwamba swala la Ben Saanane pamoja na Azory Gwanda na mwenyekiti wa Kakonko ni miongoni mwa vitu ambavyo vimethibitishwa na familia kwamba hakukuwa na ugomvi, na kampeni mbalimbali zimefanyika kama Mwananchi Communications Media Fraternity Tanzania kuona kwamba wanarejea na kwamba kuondoka kwao au kutoweka kwao hakukuhusiana na matatizo yoyote kwenye familia zao. Labda hili Specifically unalizungumziaje kwa jeshi la polisi na nini ambacho kinaendelea wizarani, na wewe kama waziri mpya unachukua jukumu lipi kuhakikisha kwamba ule mwisho unaosema unafikiwa haraka?
Lakini waziri, kwa kuongezea hapo hapo, hawa ni waliotoweka, mfano Beni Sanane, Azory Gwanda na mwenyekiti wa Kakonko, ni taarifa ambazo zimetolewa na familia kwa vituo vya polisi kwamba hawa watu hawapo, ili kutoa nafasi kwa serikali au jeshi la polisi kufanya uchunguzi.
Ndicho tunachofanya na tunaendelea kuchunguza ili tubaini kwamba huko kutoonekana kwao kunatokana ama na kukimbia sababu za kimaisha na pengine ndo kimesababisha wakimbie. Lakini pili, tunaendelea kuchunguza ili kubaini kwamba pengine hawa watu wamekufa. Na tunapo establish kwamba hawa watu wamekufa, tuwe na uthibitisho wa kwamba huyu kafa, na uthibitisho wa kwamba huyu kafa huwa ni mwili, dead body, yani mwili kabisa kwamba huyu kafa, ndio uthibitisho wa kwamba huyu ni fulani na kafa ndio huyu. Kwa hiyo muone unyeti wa jambo hili wa Tanzania kwamba haonekani, tunachunguza ili tufike pahala. Lakini endapo chombo kama hiki wa Tanzania wakipi nafasi na kukiamini kwamba kinachunguza, na pengine kuona uchunguzi umechukua muda mrefu, wakadhani kwamba hatuna nia njema na kuchunguza kubaini hawa wanaodaiwa kupotea au kutekwa au kutoweka wako wapi. Ni jambo ambalo wananchi wanapaswa kuwa na subira, na sisi tungependa tuone tunafika mwisho. Kwa hiyo watupe nafasi, tutafika mahala. Si lazima tuwe tumewapata, tutafika pahala, kwa sababu ndizo taratibu za kiuchunguzi, kwamba kwa teknolojia tulionayo kama nchi na kama vyombo vyenye facilities tulizonazo za kiuchunguzi, tumefika pahala tulipoanza kuchunguza mambo haya. Sasa ni muda fulani umefika, tutafika mwisho, tuseme kwamba mwisho wake ni 1, 2, 3, ili mafaili hayo pia yafungwe. Hatuwezi kuwa na mafaili yasiyofika mwisho. Yaani kizazi na kizazi kije, mafaili hayo hayafiki mwisho, kwa sababu uwezo wa kuchunguza nao unafika mwisho. Unajua upelelezi ni kama jicho. Wewe macho yako, ndugu mwandishi, yana uwezo wa kuona na kufika mwisho wa kuona. Zaidi ya hapo, pale ambapo macho yako hayawezi kuona, basi huwezi kuona. Watakuwa wanakuambia kwamba pale kilomita 80 pale unaona nini pale, kuna kitu pale. Sema mimi umbali huo wa kilomita 80 najitahidi na kodoa macho lakini sioni. Kwa hiyo tutaambia Watanzania kwamba sisi kama nchi wenye vyombo vya kuchunguza na kupeleleza tumefika pahala, muda umekuwa mrefu, basi lazima majarada haya yafungwe, na kwa kusema kwamba tumechunguza, tumeshindwa kubaini hawa watu wako wapi, kwa sababu hatuwezi kusema wameuawa au wamefanya nini. Wameuawa, sisi tunao ushahidi wameuawa. Tutaishia tu kusema kwamba tumefanya kazi kubwa, tumechunguza watu hawa, tumeshindwa kubaini kwamba wako wapi. Je, nikisema, unajua Watanzania pia mwe mnatuonea huruma wakati mwingine. Je, nikisema kwamba hawa watu tumechunguza tunaona hao wameuawa, baada ya siku mbili wakaja nageuka tena wanasema waziri feki huyu alisema kumbe alikuwa chunguzi. Kwa hiyo lazima nifike pahala, mimi siwezi nikaja tu nikasema kwamba mtu fulani amekufa. Ndio maana tunapokuwa tunakataa kukubali majibu tunayolazimishwa ni kwa sababu ya ethics za kiuchunguzi, za kiupelelezi, za kisheria.
Kwa hiyo hatuwezi tukang'ang'ania tuseme kwamba huyu ameuawa, Beni Saanane alitekwa ameuawa, hayupo, wakati hatujajiridhisha. Kwa hiyo hilo lazima tusimamie hapo. Hata kama lazima tusimamie jambo ambalo hata kama uhakika nalo kisheria.
Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, unasimamia wizara yenye taasisi nyeti na miongoni mwao ni Jeshi la Polisi, ambapo wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani 2018-19 mjadala mwingi ulijielekeza juu ya utendaji wa Jeshi la Polisi, juu ya matokeo ambayo yamekuwa yakitokea na watu wasiofahamika. Hili nalo unalizungumziaje?
Nirudie tena kusema kuna mahala nikiwa Mbeya juzi hapa nimeulizwa watu wasiojulikana, lakini nikaamini jinsi nilivyofafanua Watanzania nao wafike pahala sasa jambo hilo lifike mwisho la kudhani watu wasiojulikana ni vyombo vya serikali ndivyo vinafanya matukio alafu vinajibrandi kwamba ndio watu wasiojulikana. Na nilitoa maelezo chimbuko la lugha ya watu wasiojulikana kwamba unapotokea uhalifu, chanzo cha lugha hii watu wasiojulikana, ambapo sasa wanaitumia tofauti, kwamba linapotokea tukio, kwa mfano ujambazi umetokea Kariakoo. Sasa polisi wanapokimbia kwenda kwenye tukio, kitu cha kwanza wakifika kwenye tukio ni kutafuta mashuhuda wa tukio, upelelezi, kutafuta mashuhuda ambao pengine kwa namna moja au nyingine wameshuhudia ujambazi ukifanyika pale Kariakoo. Kwa hiyo watawauliza hao waliofanya tukio hili, mmewaona? Mnawafahamu? Wale wananchi wakisema hatuwafahamu, hatuwafahamu, au kwa Kiswahili kingine mnawajua, wakasema hatuwajui. Na hao ndio wanaosema tukio wakati linatokea ndio walioshuhudia, na ndio wanasema hao watu hawawajui. Ndipo hapo chimbuko la wasiojulikana linapoanzia. Kwa hiyo polisi huyo anayepeleleza hawezi toka mwanzo akasema tukio lililotokea Kariakoo limefanywa na Abdalla, Rashidi au Juma, wakati mashuhuda wamewahakikishia kwamba hawawajui. Ndipo hapo chimbuko la wasiojulikana lilipoanzia, kwamba polisi wanapokutana na tukio ambalo limetokea lakini wale waliolitenda kwa wakati huo hawajulikani, ndipo tunaanza na lugha kwamba kuna tukio limetendwa na watu na wanadamu, lakini hawajulikani. Na kutojulikana kwao kunatokana na kauli za mashuhuda. Sasa ndipo sasa polisi tunakuwa na kazi sasa wa kuwasaka hao wasiojulikana hao, tuwasake kwa uchunguzi tulionao na vyombo tulivyo navyo. Tutaanza kwenye tukio pale kuangalia alama za vidole kama wameacha hapo na nini na mambo mengine na nini, na kuanza kufuatilia tukio zima kwa lengo la kuwabaini. Kwa tunapokuwa tunachunguza, siku zinaenda tunachunguza, na sisi tunakuwa tunachunguza ili wale waliotenda tukio ambalo mashuhuda walituambia hawajui, ili wajulikane. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanataka kujua, jamani, wale waliotenda lile tukio mbona hawasemwi? Na sisi bado tunaendelea kusema kwamba tutawasemaje, bado hatujawabaini, hawajulikani, bado tunawatafuta. Sasa matokeo yake sasa Watanzania wenzetu kwa kujua kuchonga lugha na misemo ndio wakaja wanadhani kwamba Wasiojulikana ni vyombo vya serikali, ndio wametenda matukio, hawajulikani. Lakini hizo ni lugha za kichochezi kuunganisha wale watu ambao wamefanya tukio wanatafutwa na vyombo hawajafahamika, lakini wananchi kwa kutumia midomo yao wanaanza kusema hawa wasiojulikana ni vyombo vya serikali. Na mimi niseme kuanzia sasa yakitokea matukio ya namna hiyo ambayo waliotenda tukio kimsingi hawajafahamika, alafu Mtanzania mwenzetu akasema hao wasiojulikana, hao ambao wamefanya tukio ni vyombo vya serikali, jeshi la polisi popote mliko, kamata kabisa huyo mtu, kwa sababu ni uchochezi. Anataka kuchonganisha serikali na wananchi wake, anataka kuchonganisha serikali na wananchi ambao mtu wao amefanyiwa uhalifu. Eneo hilo nikiliacha likaendelea likashamiri, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli itakuwa branded kwamba ni serikali inayoua watu katika mwamvuli wa wasiojulikana. Kwa hiyo lazima niwe mkali na watu wa aina hiyo kuanzia sasa. Yeyote tu akisikika ama kupitia mtandao, na tuna idara yetu ya cyber crime, huyo anayesema kwamba wasiojulikana ni vyombo vya serikali atakamatwa mara moja. Ama akisikika mahali popote, iwe ni kwenye baa, yuko kwenye starehe, mahali popote akatamka kwamba hawa wasiojulikana ni vyombo vya serikali, atakamatwa tu, kwa sababu huo ni uchochezi. Ili aje atuambie kwamba anao ushahidi kwamba hao wasiojulikana ni vyombo vya serikali, lazima atakamatwa na atashughulikiwa.
Mheshimiwa Waziri, umesema mtu akizungumza maneno ya hiyo aina hiyo ni uchochezi.
Ndio.
Ni kesi ngapi ambazo serikali imeshtaki za uchochezi na ambayo imeshinda?
Kesi za swala la kutuhumu na kushinda au kushindwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusimaanishe kwamba kama serikali imechukua hatua kwa aliyefanya uchochezi alafu akashinda, sasa tuache kukamata watu wanaochochea. Hilo ni bayana kabisa. Kwa hapa swali uliloniuliza ni la kitakwimu. Ndo hata pale bungeni hiyo maswali mengine tukiulizwa wanayotaka takwimu tunasema tupewe muda kwamba ni kesi ngapi ambazo za uchochezi serikali imeshinda. Ni swala la kitakwimu, linahitaji takwimu. Lakini nirudi tu pale pale kwamba kutoshinda kesi tuliyoshtaki ya uchochezi haimaanishi na haiturudishi nyuma kutoendelea kuwakamata tunaoona kwamba matamshi yao yanalenga kufanya uchochezi.